Katika hali ya hu. Na katika hali ya hu tunaanza na zoezi. Na pale katika zoezi umeambiwa geuza sentensi zifuatazo katika hali ya hu. Kwa hivyo unasoma swali na unasoma jibu lako.
Mimi ninakutana naye kila wiki. Mimi hukutana naye kila wiki.
Vizuri, hukutana naye.
Wakimbizi watakimbilia nchi jirani. Wakimbizi hukimbilia nchi jirani.
Wakimbizi hukimbilia.
Wao walipenda kutazama runinga. Wao hupenda kutazama runinga.
Wao hupenda. Vizuri.
Mataifa tajiri yanadharau yale maskini. Mataifa tajiri huyadharau yale maskini.
Hudharau. Hudharau.
Maji yanavuja kwani paa lina mianya. Maji huvuja kwani paa lina mianya.
Maji huvunja paa likiwa na mianya. Hiyo sentensi inapaswa kusoma hivyo. Maji huvunja paa likiwa na mianya. 6.
Mwana wa mwizi asiposanya anavuvia. Mwana wa mwizi asiposanya. Mwana wa mwizi usiposanya anavuvia.
Sasa hapo umegeuza wapi ile hali ya hu? Inapaswa kuwa mwana wa mhunzi asiposana huvuvia, si ndio?
Ya.
Huvuvia.
Yaliyopita hayapishwi. Yaliyopita hupishwa.
Vizuri sana. Yaliyopita hupishwa.
Yule mzee anapitia kijia hiki kila uchao. Yule mzee hupitia kijia hiki kila uchao.
Hupitia.
Matatizo yanakwenda na kurudi. Matatizo hukwenda na kurudi.
Si ukwenda ni huenda. Matatizo huenda na kurudi. Mwalimu?
Mwalimu wetu anazungumza kwa ufasaha. Mwalimu wetu huzungumza kwa ufasaha.
Vizuri, mwalimu wetu huzungumza kwa ufasaha. Kanusha sentensi zifuatazo. Uko pale? Aina hii.
Aina hii ya kalamu huisha wino haraka. Aina hii ya kalamu huisha wino haraka.
Umefanya zoezi hilo kweli?
Naam.
Haujafanya? Umefanya? Hujafanya? Nani mwingine hajafanya? Kwa nini hujafanya? Ndio maana hujafanya kwa nini? Hao wote huku unakumbuka kwa nini hao wote? Si kulikuwa na Ijumaa? Hukukumbuka Ijumaa? Ijumamosi ulikumbuka?
Nilifanya na sikuwa nimejua kama zilikuwa nne.
Nakuuliza, si kulikuwa na Jumamosi? Hayo ni mambo ambayo sipendi kusikia lame excuses. Kwa sababu si kulikuwa na Ijumaa, si ndio? Kulikuwa na Jumamosi na ulikuwa hapa shule, si ndio? Jumapili si ndio uji peke yake? Ina maana hiyo. Anayefuata wausi, ina maana kuwa aina hii ya kalamu haishi wino haraka. Wanafunzi
Wanafunzi hupenda sana siku ya kufunga shule. Wanafunzi hawapendi sana siku ya kufunga shule.
hawapendi. Hawapendi sana siku ya kufunga shule.
Juhudi mara nyingi humfaidi sana mwanadamu. Juhudi mara nyingi haimfaidi sana mwanadamu.
Hazimfaidi. Juhudi mara nyingi hazimfaidi sana mwanadamu. Wazazi
Wazazi wengi huwatakia mema watoto wao. Wazazi wengi hawawatakii mema watoto wao.
vizuri. Hawawatakii mema watoto wao.
Lisilo budi hutendwa, lisilo budi halitendwi.
Vizuri, lisilobudi halitendwi. Sita.
Matapeli hudanganya watu kwa maneno matamu. Matapeli hadanganyi watu kwa maneno matamu.
Hawadanganyi, si hadanganyi. Hawadanganyi watu kwa maneno matamu. Saba.
Ziwa Victoria husaidia sana wakazi wa Afrika ya Kati. Ziwa Victoria haisaidii sana wakazi wa Afrika Mashariki.
Alisaidii, vizuri, alisaidii. Nane.
Mla riba hukopesha watu kwa faida yake mwenyewe. Mla riba hakopeshi watu kwa faida yake mwenyewe.
Mla riba hawakopeshi watu kwa faida yake mwenyewe. Maju.
Manju hutunga nyimbo za taarabu. Manju hatungi nyimbo za taarabu.
Maju hatungi nyimbo za taarabu. 10.
Mkalimani hujifunza lugha ipasavyo. Mkalimani hajifunzi lugha ipasavyo.
Mkalimani hajifunzi lugha ipasavyo. Kwa hivyo tuzungumzie ile hali ya hu. Hali hii ya hu huonyesha nini? Mazoea. Ina maana kuwa jambo hilo linatokea kila wakati au linatokea mara nyingi. Kila wakati au mara nyingi. Kwa mfano mambo ambayo hutokea kila wakati ni kama vile si unapiga mswaki kila wakati. Aha. Unaingia darasani kila wakati. Kwa hivyo ni hali ya mazoea mara nyingi. Na pia kiambishi hu huongezewa. Nimeona unapata, kwa hivyo unajua kuhusu hali ile. Katika ukanushaji wake unatumia si, kiambishi hu au kiambishi ha. Kwa hivyo kiambishi si unatumia katika nafsi ya kwanza. Mimi. Mimi si kwenda dukani. Unatumia ile si. Nafsi ya pili unatumia hu. Wewe hukwenda dukani. Kukanusha. Au nafsi ya tatu ambaye ni yeye, yeye hakwenda dukani. Ukijua hivyo tu umeshajua hali yote ya mazoea ambayo ni hali ya hu. Yaani ile hali ya kuzoea kutekeleza jambo. Unaweza kusema mimi husema. Kukanusha inasema mimi sisemi, kwa sababu unazungumzia wewe mwenyewe. Unasema mimi huoga, mimi siogi. Hayo ndio unapaswa tu kujua kuhusu hali hiyo ya hu. Hali inayofuata ni gani?